Watumishi wa MSD, ninaposisitiza kwamba mshindane, mzingatie sana sana uzalendo kwa mama Tanzania. Kaeni. Sijui kama mnakumbuka nilipokuja niliwaelezeni shida mlionayo pale. Kuna watu wengi wanafanya biashara ya madawa, na niliagiza wakati ule, na Mheshimiwa Naibu Waziri, narudia tena, natumaini mlifanya. Kama hamjafanya sasa mnanitaka ugomvi. Niliagiza watumishi wote wa MSD wafanyiwe vetting ili tuwe na hakika. Wanaidofi hawa wametoa ardhi yao, sisi tumepewa kusimamia kiwanda ambacho kinajengwa hapa, lakini wanakuja wafanyabiashara ya madawa wanawapeni hela. Dawa nyingine hapa wao wanaagiza, alafu sisi tunashindwa kuzalisha za kwetu. Kwa hiyo mhakikishe watumishi wote wa MSD wafanyiwe vetting ili tuwe na hakika kwamba wanasimamia maslahi ya mama Tanzania. Ndugu zangu, hatutaendelea kwa ubinafsi. Wewe unafaidi kwa sababu mfanyabiashara fulani kakupa chochote. Nawaomba sana, Tanzania ni ya kwetu. Tanzania sio ya mtu mwingine. Tanzania ni ya vijana, watoto wetu. Sasa ukipewa dhamana kwenye taasisi ya umma, na sisi tuna maadili, kila tunapoapa kwenye nafasi hizi tunaapa tena mbele ya jaji kwamba tutayaishi maadili haya. Kwa hiyo narudia tena kusisitiza, watumishi wa MSD na taasisi nyingine zote za serikali, mzingatie maadili yenu katika utumishi wenu. TAKUKURU mpo? PCCB mpo? Mkuu wa polisi yupo? Upo eh? Mfanye kazi yenu kwenye taasisi zote za umma katika mkoa huu wa Njombe. Kaeni. Idofi oye! Idofi oye! Mheshimiwa Deo Sanga, Mheshimiwa Waziri wa Maji amekuhakikishia kwamba shida yako ya maji yamesemwa juu ya uwezeshaji kibajeti wa MSD. Mwakilishi wa Wizara ya Fedha yuko hapa, na kwa mwaka huu ninafahamu ametenga fedha kwa ajili ya kukupunguzia deni lako kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo huna sababu tena ya kulialia. Tumeelewana? Sasa ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kiwanda hiki kinakwenda mbele. Hiyo ndiyo salamu ya Mama Samia. Nimenong'ona hapa hapa, hashindwi kuleta bilioni 1 na milioni 400 kujenga hii kilomita.
Kwa jina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya, na pia tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anatarajiwa kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi.
Tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofa tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 50.